Wale watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibuni na huyu hapa ni mtangazaji wenu bora Alobo_515, na leo nipata fursa nzuri sana kuonekana Boise, Idaho. Na nikaona mtu mkubwa hapa, nikaona ni vyema tumoji kidogo tujue mazingira yenye yanapatikana hapa. Brother, tuambie kwa jina yako na sehemu gani unaikaa.
Jina niko na jina langu ni Miseka.
Miseka. Na leo tuko kwenye sherehe kubwa sana. Yeah, kuhusiana na sherehe, hawa ni wa ndugu yako, jirani, marafiki au aje?
Wa ndugu zangu.
Ndugu kiaje?
Ni wa ndugu zangu.
Wa ndugu zako tu. Je, kuhusiana na sherehe ya leo unawaambia watu waje?
Wafike itakuwa mzuri, watu watakula.
Tuna
Watu watakula vitu watapenda.
wewe unaandaa kula chakula gani? Seka.
Kyote kitapatikana.
Kama kipi?
Kyote kitapatikana tu nitakula.
Utakula. Na je, kuhusiana na vijana wa Boise, kwa jua niambia eti wanapenda sana kuibaiba vitu, vinywaji nini na nini, nielewe.
Bakuje viko mingi.
Viko mingi. Kuhusiana na vinywaji watafanya wa vijana wa Boise.
Bakuje tu matimu yote ya Boise ikuje kukula.
Kabla Seka, najua hapa Boise unashaka miaka ngapi?
Kama ni miaka 5.
Miaka 5. Kuhusiana na miaka 5, timu gani unapenda sana zaidi?
Sikuwake na timu. Ndio. Sikuwake na timu za hapa. Mimi ni shabiki tu wa timu zote.
Kwa nini uchague? Kwa hiyo mshabiki anapaswa kuwa na timu moja tu.
Mimi niko shabiki wa timu zote. Mimi sina shabiki wa matimu.
Najua sasa vile kwa mfano ukipata fursa ya kucheza, ukipata fursa ya kucheza mpira, unaweza kucheza namba ngapi?
Sichezaki.
Ukipata fursa ya kucheza. Angalia kwa kamera kwa juu wako na kuangalia.
Mimi sijuaki kucheza.
Lakini uko mshabiki.
Niko shabiki wa kwenda kuangalia tu.
Kuangalia.
Kwenda kusukua mechi.
Unaenda kusukula mecho. Okay, na hapa tunajua sana vijana wengi wako Marekani, wanapenda sana mambo ya masherehe, mambo ya mamipira. Je, kama vile mkubwa unaweza kushauri kitu gani?
Baanze kucheza na kuenda tu. Ukienda kwa mwenzako na wengine watakufikia.
Unasikia je, Seka anasema ukienda kwa mwenzako lazima wafanye nini wakufikie.
Ndio.
So inabidi uwe na moyo.
Wa kuenda, wa kufika kwa wenzako na wengine wakufikie.
Yeah. Nasikia hapo. Yaani anagusa point kubwa sana. Je, kuhusiana na mahusiano, je, uko ndani au tuwe bado ungali angalia angalia mkubwa?
Ningali single.
Ungali single?
Yeah.
Kwa nini, au umechagua au umeamua?
Ningali hivi tu, sijapenda kuingia mwevi.
Kwa jua nini mkubwa?
Mimi sijapenda tu.
Hujapenda? Au nishakwambia ni vitu vibaya.
Hapana, hakuna vitu vibaya vya kuingia kama kwa mahusiano ya watu.
Nasikia kijana amesema bado hajapenda. Ila anasubiria wale tunahitaji shemeji.
Ndio mtampata.
Lini sasa?
Bado lakini mtampata.
Yaani watu washabiki wengi wako wanauliza uliza vipi? Tunapenda tuone shemeji.
Mtampata tu.
Lini ndio naandaa?
Sijaa siku ya kuoa lakini mtampata.
Je, tukipata shemeji tutakuwa na harusi ili tuandae masuti?
Hakuna vya harusi.
Au utamuiba kwenye dirisha?
Kama ni kuiba njoo nitaiba.
Kwa nini sasa? Na gisi mali inazidi kuongezeka. Kwa hiyo inaisha kwa 30 dolari. Je, utaambiaje wa vijana wengi? Kwa hiyo wako naogopa sana.
Bakamata ale kama wanaogopa kuenda kutia kazi.
Unawashauria tu aleba?
Ale inakuwa
Kwa nini tu aleba?
ale vingine vinapata, vingine vinaenda baadaye baadaye.
Nasikia kijana amesema upige goli kwanza, kisha nyingine.
Baadaye.
Sasa na gisi hapa tuko kwenye Alobo Vibes TV, utawashauria kitu gani washabiki?
Waangalie tu redio yetu iko mzuri.
Unasikia hapo? Take care, usisahau kusubscribe na comment na kushare video. Bye.